Mwijaku anasema kweli ilikuwa swala la muda tu au kuna uchawi upo. Posh Queen kautumia vizuri muda wake, hivyo ndivyo alivyoweza kuandika Mwijaku Maokoto kwamba ameweza kumzima kiki zote za mwanadada au mwanamama Kajala kutokana na trending zinazoenda kwa sasa kati ya Posh Queen lakini pia na Harmonize, huku akidai kwamba kumbe ilikuwa ni swala la muda tu, kweli Posh Queen kautumia muda vizuri au uchawi upo, kwa sababu Kajala kwa sasa hasikiki tena. Ikumbuke kwamba Kajala na Harmonize walikuwa wapenzi ambapo walidumu kwa muda kidogo na kuweza kuachana. Hivyo baada ya kuachana, Harmonize akaweza kuhamia kwa Posh Queen ambaye wengi walidai kwamba alimpola aliyekuwa DJ wake DJ7, huku wengi wakilani kitendo hicho kwamba sio kitendo vizuri, lakini upande wake Mwijaku aliweza kukanusha kwamba hajawahi kutembea na DJ7 wala hajawahi kuwa mpenzi wa DJ7. Hivyo ameweza kumwagia maua yake Posh Queen kwamba ni kiboko ya Kajala.